Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mbele yako yuko mgeni wetu rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, anayeshughulika na management ya utumishi wa umma. Leo amekubali kuja kuchukua nafasi hii kubwa kabisa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio ambalo Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma limeandaa shughuli hii. Basi kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa nikuombe Baba Askofu Msaidizi Mhashamu Wilbrod Kibozi uweze kutufungulia shughuli hii kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa neema na baraka zako nyingi sana. Tunakushukuru kwa ajili ya wote uliowaweka katika ukumbi huu, lakini tukimshukuru pia mgeni rasmi kwa kuitikia mwaliko wetu na wote ambao wameambatana naye. Tunamshukuru kila mmoja wetu kwa zawadi aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa katika wakati huu, tuombe tu usimamizi mkuu kutoka kwako wa neema na baraka. Naomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba tupige makofi mengi kabisa kabisa tukimshukuru Mungu kwa kazi hii nzuri ambayo inafanyika. Naomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi George Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya utumishi wetu wa umma, naomba kwa ridhaa yako nimkaribishe MC mwenzangu aweze kufanya ile itifaki ya utambulisho. Tafadhali MC, chukua nafasi yako sasa.
Asante sana MC kiongozi kwa nafasi hii adhimu kabisa ya kwenda kufanya utambulisho. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, kwa mujibu wa ratiba yetu, tunaomba nimkaribishe sasa aliandaliwa mwenyekiti wa kamati ya itifaki kwa ajili ya utambulisho wa jioni ya leo. Mwenyekiti kamati ya itifaki, tafadhali naomba nikukaribishe hapa kwa ajili ya utambulisho.
Sauti nabeba hisia zangu zilizo moyo.
Kristo, Kristo. Kazi yangu ni ndogo ya utambulisho. Nianze, tunaye mgeni wetu rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi, yuko katikati ya meza. Tunaye Askofu Msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Wilbrod Kibozi. Kushoto kwa mgeni wetu rasmi yuko Baba Paroko Emmanuel Mutambo wa Parokia Kiwanja cha Ndege. Kushoto kwa Baba Paroko kuna RPC wa Dodoma. Kushoto kwa RPC tunaye mwenyekiti wetu wa halmashauri ya walei parokia ya Kiwanja cha Ndege, Mama Flora Masami.
Simame tumuone, maanake watu wengine sasa. Naomba usimame Mama Flora kuone, mpigeni makofi mengi kabisa kabisa. Naam.
Kulia kwa Baba Askofu tunaye Engineer Liberatus Mtenga,
Mtenga, naomba usimame, pigeni makofi mengi kabisa kabisa.
na kulia kwa Engineer Mtenga tunaye Mr. Walter Lungu.
Huyu yuko wizara yetu ya ardhi, karibu sana.
Tunayo kamati ya maandalizi ya sherehe hii au shughuli hii. Naomba popote walipo wasimame.
Tuwapigie makofi na tujipigie makofi wenyewe, maanake wote sisi tupo kwenye shughuli hiyo.
Tunao wafanyabiashara wa mjini hapa Dodoma maarufu Mzee Maneno, naomba usimame na listi iliyoko hapo kwenye meza yako.
Simameni tafadhali. Kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa tunapata wasilisho la andiko la awali la mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku maalum kabisa katika jimbo letu la Dodoma, lakini katika taifa letu la Tanzania, kwa sababu leo tunafanya kazi moja ya matayarisho ya ujenzi wa kituo cha elimu ya Mtakatifu Joseph cha Dodoma ambacho kinalenga kumlea mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume bila kujali itikadi ya dini wala kisiasa wala kabila, lakini ni mtoto wa taifa hili la Tanzania. Na ndio maana kauli mbiu yetu inasema malezi bora na endelevu kwa mtoto wa kiume kwa ustawi wa taifa la Mungu. Kwa hiyo leo ni siku ya pekee kwetu, tunajenga msingi mkubwa kabisa kwa vijana ambao katika familia tunaitwa nguzo ya familia, lakini tunapokuja kanisani na mahali pengine popote, hata kule serikalini, vijana, vijana, vijana. Na mtoto wa kiume anatakiwa ajengewe sasa utaratibu na uwezo wa kuweza kulilinda taifa hili la Mungu. Kwa hiyo kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Father Safari, paroko msaidizi, aweze sasa kuwasilisha lile andiko, na baada ya hapo tuendelee na ratiba yetu, na sote tafadhali tuwe makini kusikiliza, ili tukianza ile shughuli iliyotuleta basi kila mtu awe anajua kwa nini tunachangia kwa ajili ya heshima hiyo. Mbunifu, lakini amesema ngoja nijitoe kama Mungu alivyonijalia. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu baba askofu msaidizi, ndugu baba paroko, mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia na meza kuu, kwa pamoja niwaombe sasa, popote pale ulipo, tuna skrini mbili, moja mkono wangu wa kushoto, nyingine mkono wangu wa kuume. Ukiangalia picha hiyo mbele yako unamwona mtoto, alafu kuna alama ya kuuliza. Alama hiyo ndiyo inayo au iliyotufanya na kutuweka sisi usiku wa leo muda huu kujiuliza ni zawadi gani ukimpa kijana wako wa kiume utakuwa umempa silaha ya kumlinda katika maisha yake yote. Jibu la swali hilo ndio lile ambalo wanaume wa Katoliki wa parokia Kiwanja cha Ndege na wale wote wenye mapenzi mema tunajaribu kulijibu swali hilo, lakini pia tunawashirikisheni ninyi kwa namna ya pekee, ili basi tukiungana pamoja tunaweza tukafanya jambo kubwa kwa ajili ya mtoto huyo anahitaji msaada wetu wa malezi, maadili, maarifa na ujuzi. Hili litatusaidia sisi kutoka kwenye mtazamo wa jinsi tulivyokuwa tunamtazama mtoto wa kiume katika jamii zetu, katika nyumba zetu au dini zetu mbalimbali, kwamba huyu anajiweza, kwamba huyu hahitaji kuelekezwa, kwamba huyu hahitaji kusaidiwa. Kumbe basi tumeona kwamba ni vizuri sote kwa pamoja tumwangalie huyu mtoto na tuweze kumsaidia ili changamoto zote anazopitia kwake yeye ziwe nyepesi na hatimaye tuweze kuona kesho yake na yeye pia akaona kesho yake iliyo bora, kwa sababu yale yote wanayopitia watoto wetu wa kiume ni mengi, na mwisho wa siku changamoto zinawapata. Na niseme tunakoelekea siku nzuri, ndugu mgeni rasmi, kwa sababu tunahitaji baba wa familia anayejitambua, tunahitaji baba wa familia anayeona nafasi yake na kuchukua jukumu lake katika jamii, kwa kanisa na kwa taifa letu kwa ujumla. Ninaomba tutazame picha hiyo. Mtoto huyo anajiangalia kwenye kioo hicho na anajitafakari, anasema iko siku nitafika hapo. Lakini mwenyewe hawezi kufika huyu mtoto. Anahitaji msaada wa jamii inayomzunguka. Maana mafanikio ya mtoto ya baadaye ni jukumu lako wewe mzazi, wewe mlezi na wewe sehemu ya jamii, na sisi ndio sehemu ya jamii. Kama sisi ni sehemu ya jamii, kumbe basi walichokiwaza na wanachokitekeleza na wanachotaka kukitekeleza wanaume wa Katoliki kwa kuitikia wito wa Baba Askofu Mkuu Mhashamu Beatus Michael Kinyaiya kuwalea watoto na vijana wa kiume. Wanaume hawa wameona sasa leo watushirikishe hili lililoko mbele yao ambalo ni kuanzisha kituo cha elimu cha Mtakatifu Yosefu Dodoma, au kwa lugha ya Kigogo ni St. Joseph Education Center of Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, kuanzishwa kwa taasisi hii au ndoto na maono ya kuwa na taasisi hii au kituo hiki ambacho ni mradi utakaoendeshwa na wanaume wa Katoliki wa parokia Kiwanja cha Ndege katika Jimbo Kuu la Dodoma, wakisaidiana na wale wote wenye mapenzi mema kwa ajili ya kutekeleza lile wazo kuu na wajibu wa pekee wa kumlea mtoto wa kiume ili kesho yake iwe kesho yenye furaha, kesho yenye mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kituo cha elimu ambacho kinalenga kutoa elimu ya malezi kwa mtoto wa kiume katika maeneo ya elimu ndio hichi kituo cha elimu cha Mtakatifu Yosefu Dodoma, kwa sababu malengo, maono, ndoto ya kituo hiki ni kuhakikisha kwamba mtoto anapata malezi katika nyanja zote, hasa elimu kwa vitendo, kwa maana ya ufundi ili ajipatie ujuzi, maadili ili kumrudishia hadhi yake katika jamii, uzalendo, kuipenda nchi yake na kuitumikia, mafunzo yanayozingatia ujuzi, malezi binafsi yanayolenga familia, imani pamoja na kujenga jamii yake. Ndiyo lengo mahususi ya kituo cha St. Joseph. Mradi huu kwa undani unataka kumwezesha mtoto wa kiume ambaye amepoteza mwelekeo wa majukumu yake katika jamii, familia na taasisi za kidini. Kituo hiki kinalenga kumsaidia huyu mtoto kuendelea kutambua kwamba yeye ni kioo cha jamii na yeye hana budi kutegemewa. Sasa hatuwezi kumtegemea mtu ambaye Hatujamtegemeza, na tusipofanya hivyo Mungu atatuuliza. Kumbe basi wazo hili la mradi wa kuwa na kituo cha elimu cha Mtakatifu Yosefu kimefika kwa muda mwafaka. Tunawaombeni, tunawasihi, tuungane mikono, tuje pamoja tutekeleze wazo hilo. Kituo cha elimu cha Mtakatifu Yosefu kitamfanya mtoto au kitampa mtoto wa kiume kujipatia au kupata malezi na mafunzo kuanzia ngazi ya elimu ya awali, yani chekechea, hadi elimu ya ufundi. Kwa upande wa shule ya ufundi, mtoto huyu atapewa nafasi kwa kile ambacho kinakusudiwa kama jukumu la kuandaa wale wote ambao hawakuweza au hawatoweza kufikia kidato cha tano na chuo kikuu. Basi wakifikia hapo watasaidiwa, kwa sababu mtoto huyu kuanzia au akishafika darasa la tatu, moja kwa moja ataanza na swala zima la ufundi ili ajipatie ujuzi. Mradi huu unatarajiwa kukamilika kwa muda kama ifuatavyo, kadiri Mungu atakavyopenda na itakavyompendeza, na si sisi au wanaume wa Katoliki, bali mipango yake kadiri itakavyompendeza. Ujenzi na uanzishwaji wa kituo cha elimu cha Mtakatifu Yosefu cha Dodoma unatarajiwa kuanza ifikapo tarehe 31 mwezi Disemba 2025, na mafanikio yake yanatarajiwa au ukamilishwaji wake yanatarajiwa ifikapo Disemba 31 mwaka 2030. Hii ni ndoto, haya ni maoni, haya ni maono ambayo wanaume wa Katoliki wenyewe au paroko wa parokia Kiwanja cha Ndege mwenyewe hawezi kutekeleza. Ninyi ni sehemu kubwa ya mafanikio na kukamilika kwa kituo hichi. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu ambao tunatarajia ukamkwamue na ukamrudishie mtoto wa kiume hadhi aliyotakiwa kuwa nayo katika jamii yake utatugharimu fedha nyingi, lakini kuna msemo unasema, money is there, it follows the bride price. Pesa ziko pale, lakini inatafuta nani yuko tayari kutumia pesa ile ipasavyo ili ikawe na tija katika jamii. Mradi huu kwa bajeti pendekezo shilingi za Kitanzania bilioni 5 milioni 155. Haya ni mapendekezo, huenda yakaongezeka au ikaongezeka au ikapungua, kwani ninacho au tunachowashirikisheni sasa hivi ni andiko la awali la mradi. Timu ya mradi unatarajiwa kuwa kama ifuatavyo. Mradi huu utasimamiwa na Baba Paroko wa Parokia Kiwanja cha Ndege, Utume wa Wanaume wa Katoliki UWAKA, Bodi ya Wadhamini Jimbo Kuu la Dodoma, ikiwa na nafasi ya kutoa mwakilishi atakayeingia katika bodi ya wamiliki ya kituo cha elimu cha Mtakatifu Yosefu Dodoma, mwenyekiti wa halmashauri walei parokia ya Kiwanja cha Ndege. Hawa ndio watakaosimamia na watakaohakikisha ndoto hii, wazo hili linafika mahala pake. Ndugu mgeni rasmi, mengi utayapata kutoka kwenye risala, lakini kwa ufupi kabisa ninawasihi na kuwaomba tuwasikilize hawa mabinti wawili, japo wanaongea Kisandawe, lakini tuwasikilize kwa ukaribu.
At the expense of the boy child, our society will not be a balance. Look at what the boy child has turned into. He is now a junkie, while the girl is doing big things. If you don't balance society, the girl child will suffer in marriage because that boy child will marry the successful girl child and beat her down. That's one of the reasons why we have high GBV cases, high divorce rates, and many murders in marriage. A balanced society is very cardinal. You are killing generations if you only focus on the girl child. In the very near future, your educated girl will only have junkies to pick a husband from. The devil is attacking the male child because no one is talking to him. He is coming home anytime he pleases. He doesn't open up to anyone. He cries silently and finds solace only in sex, alcohol, and drugs. He doesn't know what makes him a man. He doesn't know how to be one. There is need for a balance. We are in a world where a girl child is taught she can also lead and that she can do it better than the boy child. We are fighting for the position of who is the head instead of building each other to achieve greatness. Dear parents, please give the male child the same attention. He also needs the love, not always turning his bedroom into a storeroom for your bags of charcoal and a garage where you keep your car spares. A society without strong men to make good sound decisions is a failed society. Many ladies are single because a lot of men who are supposed to be good husbands are in the streets smoking, over drinking, and womanizing. A boy child has been abandoned and left to do it all by himself. That's why he is a vampire, bitter and angry, and shows no mercy at
Ndugu mgeni rasmi, binti hao wawili wanatoa ufupisho wa kile ambacho wanaume wa Katoliki wanaitikia kulitekeleza, kwamba vijana wetu wameumia, watoto wetu wa kiume wanaendelea kuumia. Haimaanishi kwamba hatuhitaji kuendelea kuwaangalia na kuwatazama watoto wetu wa kike. Tunahitaji tena kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia tusisahau watu hawa wanategemeana. Ukiwa na mama ambaye anatambua wajibu wake, alafu ukawa na baba asiyetambua wajibu wake, sidhani familia ile itakuwa familia ambayo ni matarajio, ni matamanio, ni malengo ya Watanzania, ya Waafrika na dunia kwa ujumla. Tunaomba tuwakimbilie, tunaomba mtusikie, tunaomba mtupokee, hili tulitekeleze kwa juhudi zetu tukiungana mikono, kwani tumepewa kazi ya kumlea mtoto wa kiume na vijana na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Na kama tulivyokabidhiwa kwa Baba Askofu Msaidizi, apambane sasa na hawa wanaume wa Katoliki watekeleze jukumu hilo. Tunaomba kwa pamoja tusimwangushe, tumuunge mkono na tufanikishe jambo hili, ili mwisho wa siku mimi na wewe tuseme ndiyo tulitekeleza wajibu wetu wa kumpa mtoto wa kiume kesho iliyo njema, kesho yenye mafanikio, kama majezuiti wanavyosema katika dira yao ya miaka 10, provide A better hopeful future for the youth. Provide a better hopeful future for the youth. Kwamba andaa kesho iliyo bora, kesho iliyo njema kwa vijana wote. Hiyo ni kauli na mwelekeo wa shirika la Yesu ambalo linasimamiwa na litakamilika baada ya miaka 10, ambako tayari tumeshamaliza miaka 3. Sasa hili la St. Joseph Education Center of Dodoma linakuja kama sehemu ya utekelezaji kwetu sisi chini ya uongozi wa Father Emmanuel Mtambo kutekeleza kile ambacho shirika limepanga, na sio kwamba shirika limepanga, bali ni agizo ambalo tulipewa na Baba Mtakatifu katika utaratibu wa shirika la Yesu. Kila tunapokuwa na chapter au mkutano mkuu, tunapewa wajibu rasmi na Baba Mtakatifu. Basi tunawaombeni jitihada za Baba Mtakatifu kuomba shirika la Yesu, jitihada za Baba Askofu Mkuu wetu kuwaomba wanaume wa Katoliki na kuwatuma kumlea mtoto wa kiume, tulitekeleze kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Andiko wote tumelisikia na bila shaka umelisikia. Ni kilio halali kabisa. Miaka 30 iliyopita tuliletewa mgeni anaitwa Beijing. Hakika kina mama wakachangamkia sana swala hili, taifa likakubali kwamba mfumo dume uwekwe pembeni, akina mama wapelekwe juu, na ikawa. Na leo tunazungumzia habari ya 50-50, na mtoto wa kike vivyo hivyo ameendelea kulelewa vizuri, lakini bila kujua watoto wa kiume wakabaki wanapiga mark time, wakabaki wanapiga mark time katika mazingira ambayo sio mazuri. Na watoto hawa ni wa kwako na mimi. Mama anapojifungua mtoto, labda kwa siku hizi kwa teknolojia unaweza kujua mtoto wa kike au wa kiume. Akiwa wa kiume unamuondoa akiwa tumboni? Haiwezekani. Mungu akisema azaliwe mtoto wa kiume atazaliwa, vivyo hivyo wa kike. Ndio maana wenzetu wamekuja na andiko hili, na niwapongeze sana parokia ya Kiwanja Ndege kwa kuja na wazo hili, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa UWAKA jimbo na Metropolitan ya jimbo kuu, hakika ninaanza kusikia ninapona vidonda nilivyotandikwa na baba askofu mkuu pale wakati wa uskofisho wa askofu msaidizi kwamba wanaume hamko sawa sawa. Akisema wanaume hamko sawa sawa, basi wale watoto wako taabani. Kwa hiyo ndio maana wenzetu wamekuja na wazo zuri ambalo kwa hakika linategemea kulikwamua taifa la Mungu la kesho na la sasa liwe na nguvu zaidi kwa ustawi wake Mwenyezi Mungu, kwa ustawi wa taifa lake Mwenyezi Mungu, kwa maana ya sisi wote tunaoamini katika Mungu, lakini hata katika nguvu kazi ya taifa letu la Tanzania. Sasa kwa heshima kubwa, hatua inayofuata sasa ni kumsikiliza mwenyekiti wetu ambaye ndiye atatoa risala fupi akitoa ujumbe kwa nini tumekutana hapa.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi niko hapa ili niweze kutoa kwa ufupi risala kwa mgeni rasmi katika chakula cha hisani kilichoandaliwa na wanaume Katoliki UWAKA parokia ya Kiwanja cha Ndege leo tarehe 23 mwezi wa 6 2024. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu Msaidizi, Baba Paroko wa parokia ya Kiwanja cha Ndege, waheshimiwa wabunge, sidhani kama kuna mmoja, kama wapo, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWAKA jimbo, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Kiwanja cha Ndege, Baba Paroko nimemtaja, We viongozi wa asasi mbalimbali za kiserikali na binafsi, waheshimiwa wafanyabiashara, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema na baraka tele, na tunawashukuru nyote kwa namna ya pekee kwa kuitikia wito wetu wa kushiriki chakula hiki cha jioni kwa lengo la kuwashirikisha adhma yetu ya kuanzisha kituo cha elimu cha Mtakatifu Joseph cha Dodoma ili kutekeleza agizo la wito wa Baba Askofu Mkuu Mhashamu Askofu Beatus Kinyaiya OFM Cap wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kwa wanamume wa Katoliki kumlea mtoto na kijana wa kiume katika jimbo letu kuu la Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi mbalimbali na kwa mara nyingi kila tunapokuwa na hafla ya misa ya pamoja iliyowaleta wanaume pamoja na Baba Askofu, alisisitiza swala la malezi kwa watoto na vijana wa kiume kuwa ni sehemu ya utume wa wanaume wa Katoliki. Hivyo katika harakati ya kuitikia wito huo na kwa mujibu wa majukumu ya utume wa wanamume Katoliki parokia ya Kiwanja cha Ndege, tumewiwa na kusukumwa kuanzisha mchakato wa kuwa na mradi wa elimu kwa watoto na vijana wa kiume ili kuwapatia malezi, elimu, ujuzi na weledi katika maisha yao, ili vijana wa kiume walioko ndani na nje ya jimbo letu bila kujali imani na itikadi za dini zao wapate fursa ya kupatiwa malezi yakinifu kwa ustawi wa familia zao, jamii zao za kibinadamu na jamii za kiimani, taifa lao na bara letu la Afrika. Ndugu mgeni rasmi, St. Joseph's Education Center of Dodoma, kituo cha elimu cha Mtakatifu Joseph Dodoma, ni mradi utakaoendeshwa na utume wa wanamume Katoliki wa parokia ya Kiwanja cha Ndege katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kituo hiki cha elimu kinalenga kutoa elimu ya malezi kwa watoto wa kiume katika maeneo ya elimu kwa vitendo, maadili, uzalendo, mafunzo yanayozingatia ujuzi, malezi binafsi yanayolenga familia, imani pamoja na kujenga jamii. Mradi huu unalenga kumwezesha mtoto wa kiume ambaye amepoteza mwelekeo wa majukumu yake katika jamii, familia na katika taasisi za kidini. Kwa hiyo, taasisi yetu inaimarisha misingi ya malezi kwa mtoto wa kiume katika familia, taasisi ya kidini na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, katika kituo cha elimu cha Mtakatifu Joseph, mtoto wa kiume atapata malezi na mafunzo ya kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi sekondari. Kwa ufupi, kituo hiki kitakuwa na shule ya awali, elimu ya awali, yani shule ya sekondari, elimu ya chekechea, elimu ya msingi hadi sekondari. Lakini pia kutakuwa na vyuo mbalimbali vya ujuzi, vyuo mbalimbali vya ujuzi, yani kama ufundi, mfano wa VETA, ambao watoto hawa wataanzia kufundishwa elimu hiyo ya ufundi kwa kuendelezwa kadiri ya mpango wa mtoto mwenyewe anavyopenda ufundi wake kuanzia darasa la 3 na hadi watakapomaliza shule ya msingi, na kumaliza form 4 anaweza akapelekwa kituo hicho cha ujuzi au aina ya ufundi. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu unatarajiwa kuwa na makadirio ya fedha za Kitanzania zisizopungua bilioni 5 na milioni 305. Hata hivyo, tunaweza tukahitaji pia hekari 100 ambazo hekari 50 zitajengwa majengo na kituo cha taasisi hiyo, ikiwemo shule ya msingi awali kama tulivyoeleza hadi kufikia vyuo ambavyo vitakuwa vyuo vya ujuzi. Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi, gharama hizo zinatarajiwa kutokana na kwa ajili ya eneo kupata ardhi, eneo la ardhi kwa milioni 350, usajili wa kituo jumla ya shilingi milioni 5, fedha kwa ajili ya michoro na ramani ofisi na jumla ya milioni 50, fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya awali jumla ya shilingi milioni 300 ambazo zitatumika. Hivyo maombi yetu katika chakula hiki cha leo ni kufanikisha kupata jumla ya shilingi milioni 705. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki kinatarajiwa kuwa kituo pekee kwa mwelekeo wa kumpatia mtoto wa kiume elimu ya ufundi kuanzia kwa ujuzi kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita, kuanzia darasa la tatu hadi kidato cha sita. Hii itatusaidia kuwaweka watoto wetu kujiamini na kuwa wa faida na ufanisi mkubwa wa pekee katika taifa letu. Hivyo vijana wetu wanapatiwa mafunzo kuhusu kanuni pia za mafundisho jamii. Hayo mafundisho jamii yatakuwa yanawasaidia wao katika kuishi ubinadamu katika maisha yao ya kila siku, lakini pia wakiwa na ujuzi na kujiamini na kujitegemea. Pamoja na hayo, kutakuwa na aina za vyuo kama ifuatavyo: chuo cha usafirishaji, ugavi na uratibu. Chuo kitajikita katika mambo ya teknolojia, uhandisi wa anga, sayansi ya nishati, sayansi ya umeme, teknolojia, matengenezo ya urekebishaji wa vifaa vizito, heavy equipments, usimamizi wa vifaa na ugavi wa kimataifa. Ya pili, kutakuwa na chuo cha kompyuta, ujuzi na mitandao ya kijamii. Na cha tatu, kutakuwa na ujuzi wa uhandisi wa data, data science. Nne, teknolojia ya vifaa vya kielektroniki itafundishwa, ujuzi na usimamizi wa nyanja za usimamizi wa fedha na uhasibu, usimamizi wa rasilimali watu na tafiti mbalimbali, uandaaji wa habari za biashara. Baada ya hapo kutakuwa pia na ujuzi wa masoko, somo la ufundi wa ujuzi wa masoko, taarifa ya sayansi na sayansi za afya au health informatics. Kutakuwa na chuo cha ujuzi wa maendeleo ya programu za kompyuta au software developments, na chuo cha kilimo, chakula na maliasili. Na kingine ni chuo cha usanifu wa majengo, kingine chuo cha sanaa, teknolojia na mawasiliano, na pia chuo cha huduma za binadamu, Human Services, chuo cha sanaa na sayansi ya michezo. Na ndoto zetu zitakuwa zimemfikisha mtoto huyu katika uwezekano wa kupata wafanyakazi ambao watakuwa wahitimu na wabobevu katika ujuzi mbalimbali za maisha ya kila siku katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa na uhakika kutakuwa na changamoto baadhi ambazo pengine zinaweza zikatarajiwa katika kukabili mradi huu. Baadhi ya changamoto chache ni kama ifuatavyo. Pengine kunaweza kuwa na uwezekano wa kupata ardhi, wa kupata ardhi katika maeneo tofauti. Kupata eneo moja inaweza ikawa pia changamoto tunavyoliona, lakini pia utayari wa wanaume Katoliki kumiliki mradi huu na kufanikisha ni sehemu ya changamoto. La uwezekano wa kupata wafanyakazi waliohitimu au wabobevu inaweza ikawa pia ni changamoto, lakini pia ndoto kutopokelewa na wadau mbalimbali, kutolewa mdogo au kutokana na changamoto mbalimbali za maarifa na matokeo ya mradi, kutokuwa na nia njema na umiliki wa kutoka kwa wadau na vikwazo mbalimbali vya kifedha, lakini pia kutokuwa na uhakika wa paroko au mapadri wenzake ambao ni wamiliki wa maono, ndoto ya kituo cha elimu ya St. Joseph's cha Dodoma kuendelea, inaweza kudumu kwake inaweza ikawa changamoto kwa parokia yetu. Ndugu mgeni rasmi, matarajio yetu ni kukamilisha uanzishwaji na ujenzi wa taasisi kukamilika ndani ya miaka isiyopungua 5. Hivyo tunatambua kuwa kuna kazi kubwa mbele yetu na tunamuomba Mungu afungue milango ya mafanikio. Niwashukuru kwa kunisikiliza na naomba kuwasilisha. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi anasimama kupokea hiyo risala, na kwa hakika imefika na itafika mahali panapostahili. Mungu akubariki sana. Makofi mengi tafadhali.
Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu Msaidizi, kamanda wetu na msimamizi wa usalama wetu hapa Dodoma, na wageni wote waalikwa, nirejee tena, tumsifu Yesu Kristo. Nimepewa nafasi tu ya kusalimia. Ninawasalimia wote kwa niaba ya parokia ya Kiwanja cha Ndege na halmashauri yote na wanaparokia wote. Karibuni sana hapa ukumbi wetu wa vijana. Leo ni kwa ajili ya jambo moja tu, kuwaunga mkono wanaume wa Katoliki wa parokia ya Kiwanja cha Ndege na wanaume wote wa mji wa Dodoma kwa ajili ya kumkomboa mtoto wa kiume, kwa ajili ya kumwezesha mtoto wa kiume. Karibu sana parokiani kwetu, karibu sana wageni wote, karibu wote tushiriki katika jambo letu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti wetu wa halmashauri ambaye anatubeba sisi wanaume, anatubeba wanawake, na ndipo kanisa linasimama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hali ambayo sio ya kawaida, watoto walikuwa wakicheza wengi tu, wanacheza cheza pale karibu na nyumba ya familia moja. Yule mama akatengeneza uji wa mtoto wake, akamtuma dadake, mwite mdogo wako aje anywe uji. Badala ya kumwita peke yake akasema, we Grace, uji uko tayari, njoo unywe. Naye akasema, Grace akasema twendeni, bila kujua mama akaandaa nini. Kufika pale mama akapigwa butwa, uji kidogo, watoto wengi, nitafanya nini? Niwaambie tokeni? Akasema, akaleta pale sinia, akamwaga ule uji, akawapa watoto wote uma, isipokuwa mtoto wake akampa kijiko kidogo cha chai, akiamini kwamba angalau ataambulia. Sasa hizo ni busara ambazo zinatakiwa na sisi zituguse katika tukio hili. Usiseme kwamba hivi kwa nini tunawezaje kufanya jambo hili? 5 billion. Sisi weusi 5 billion, 700 million. Rome was not built in a day. Sasa baba paroko, nikuombe kwa heshima kubwa, sema maneno machache kama ulivyotugusa leo. Umuombe baba askofu mkuu atutemee mate ya baraka na amkaribishe mgeni rasmi aweze kuzungumza katika shughuli ya leo. Tuanze kazi iliyotukutanisha. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi mengi kwa baba paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu msaidizi wa Askofu Mkuu wa jimbo letu la Dodoma, Mheshimiwa Injinia Mtenga, na meza nzima, meza kuu, ikiwemo kamanda wetu ambaye ni mara yangu ya kwanza kukutana naye uso kwa uso, na wageni waalikwa wote.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha katika tukio hili ambalo ni la muhimu sana kwetu hapa parokia ya Kiwanja cha Ndege, lakini pia kwa jimbo letu, kwa taifa letu na pia kwa bara letu la Afrika. Mimi nina furaha kubwa kwa sababu jambo hili lilizaliwa kama mazungumzo kati yangu na paroko msaidizi, mazungumzo yetu ya kawaida ya mezani, na nikamwomba kwamba aweze kunisaidia kusimamia swala hili, walau tuwe na chochote ili kuweza kuona kama tutakuwa na mchango wetu uwe mdogo wa aina yake, lakini tuweze kuwa na mchango kwa jambo hili. Na ninashukuru sana akishikana pamoja na wanaume wa Katoliki parokia Kiwanja cha Ndege, wameona tuweze kushiriki ama kusaidia kwa namna hii kwa ajili ya mtoto wa kiume katika nchi yetu. Basi na furaha hiyo, na ninajua kwamba tutaweza kufanya kile kidogo ambacho tunacho kitaweza kutusaidia kutusongeza mahali. Wanasema unaporusha jiwe katika maji, ni jiwe ndogo lakini linazaa, Kiswahili changu sio kizuri sana, linazaa ile ripple effect, hiyo wave ambayo inatoka pale. Jiwe ndogo lakini linazalisha yale mawimbi, yanaweza kuwa makubwa sana baadaye, lakini lilikuwa jiwe ndogo tu. Kwa hivyo hiki ni kidogo ambacho tunakiona, lakini najua baadaye kinaweza kuwa kitu kikubwa. Ni kama mbegu ya haradali ambayo mti wake ni mkubwa na tunaweza tukakaa katika kivuli chake baadaye. Basi nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu ambaye nilikuwa nimesema nitaenda kuomba Baba Askofu Mkuu aje katika sikukuu yetu ya Kipaimara mwezi ujao, tarehe 14, ili aje tumkaribishe katika parokia yetu kwa ajili ya kipaimara na sisi tumsalimie tumuone. Lakini kumbe Mungu amepanga jambo hili tokee mapema zaidi, awe katika parokia yetu leo. Angalau bado nitaenda kuomba Baba Askofu Mkuu akuruhusu uje katika kipaimara kile, iwapo mapenzi yake atakubali, tutakuomba uje kushiriki na sisi. Lakini kwa sasa nikukaribishe kwa jambo hili, uweze kuwa pamoja nasi katika parokia yetu kwa mara ya kwanza kwa utume huu ambao wanaume wa Katoliki wameanzisha. Basi nikukaribishe kwa neno fupi na uweze kumkaribisha ndugu mgeni rasmi kwa siku ya leo. Karibu sana Baba Askofu. Tumpigie makofi Baba Askofu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa RPC wetu wa mkoa, Mheshimiwa paroko, Mheshimiwa wageni, injinia ambao mko hapa meza kuu, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya walei. Sikia kuna wafanyabiashara, kuna watu mbalimbali, kuna wadau wakereketwa wa maendeleo na hasa masuala ya elimu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nisiwe na mengi kwa sababu nimeshapata mgeni rasmi ameniambia anatarajia kuanza safari muda sio mrefu kutoka sasa. Tusichukue muda sana tukakwamisha hiyo safari yake kwa jambo hili. Ninachotaka kusema tu ni jambo dogo katika siku hii ya leo. Yameelezwa yote kuhusiana na nini tunataka kufanya, lakini la msingi hapa tunataka kupanda mbegu. Tunataka kuwa na kianzio. Tunataka kuwa na hicho ambacho kila mmoja wetu atafanya kwa ajili ya hilo. Ndio maana tumewaita, tunawaomba na tunawasisitiza kuwa mtusaidie katika ndoto hii ambayo leo tunaanza kuiwekea mbegu yake iweze kuzaa matunda mema.
Na kama mmenielewa hivi, nisiseme zaidi. Nimwalike sasa mgeni rasmi tuambie maneno na baadaye yeye atajua kama anaweza kutualika kwa ajili ya zoezi hili adimu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Mwashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, viongozi wa meza kuu, ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa fursa hii, na kusema ukweli, nilipokuwa naalikwa kwenye jambo hili nilijiuliza hata maswali kidogo, kwa nini ni mimi? Lakini baadaye nikiwa sijaisoma hotuba, baadaye nilipoisoma hotuba nikajua huko kuna kazi kubwa. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa kuiandaa jioni ya leo kwa ajili ya sababu na malengo haya mliyoyasema, na niwapongeze wote walioshiriki kwa wazo hili, hongereni sana. Na nilipoingia hapa, nilipokuwa naona maneno yanasemwa semwa, nikawa nahisi kama watu wanapungua badala ya kuongezeka, kwa sababu ukiwa mgeni rasmi na ukaambiwa unakwenda kwa ajili ya kutafuta pesa, unatamani watu wewe wanaongezeka, sio wanapungua. Sasa kila nikikaa nikawa naona kama wanapungua pungua, na hotuba nazo zikawa nyingi kweli kweli. Sasa nikasema hawa wanafikiri hii ni harusi. Hii sio siku ya harusi, hii ni siku ya kutafuta pesa. Kwa hiyo napenda niwakaribishe na niwashukuru sana wale wote ambao mmekaribishwa kwa ajili ya kuunga mkono ili ndoto, maono haya wenzetu yaweze kutimia. Na nafikiri tunakumbuka na tumeambiwa hapa kwamba mwanzilishi wa maono haya ni Baba Askofu Mkuu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Kinyaiya wa Jimbo Kuu la Dodoma, ambaye yeye amekuwa akisema kwa kurudia rudia juu ya hali na nafasi ya mtoto wa kiume katika jamii ilivyo sasa hapa nchini, na pengine inaweza ikawa katika Afrika na pengine katika dunia, lakini yeye amejaribu kuzungumzia kwa eneo lake la uongozi wake wa kiroho, na kwamba iko haja na kuna sababu ninyi au sisi wanaume wa Katoliki tukishirikiana na wanaume wengine kutafakari namna ya kushiriki katika kutatua na kupunguza udhaifu, ugoigoi wa watoto wetu wa kiume wa miaka ya sasa ukilinganisha na wale wa miaka ya zamani. Watoto wa kiume wa miaka ya zamani walilelewa katika hali ya kujiamini, katika hali ya kujiandaa kubeba majukumu ya ubaba, katika hali ya kujiamini na kujiandaa kuja kuchukua majukumu ya kutunza wake zao, watoto wao na wazazi wao. Watoto wa kiume, baadhi ya watoto wa kiume wa sasa huoni kama wanajiandaa katika kujengwa katika uwezo huo. Hata baadhi ya ndoa zinazofungwa hivi karibuni za watoto wa 2000, maarufu kwa jina hilo, watoto wa miaka ya 2000, nyingi migogoro yake inatokana na hawa watu wawili wanaoana Kutokujua mstari wa mgawanyo wa majukumu ya mume na majukumu ya mke. Na mzani unaelemea sana kwa watoto wa kiume kutokujua wajibu wao katika ndoa na katika familia na katika taifa. Siku hizi watu wanafunga ndoa, mnafungisha ndoa mapadri, maaskofu, mnafungisha ndoa, lakini mnawafungisha ndoa watu ambao bado wanabishana hata namna watakavyomiliki vitu ndani ya nyumba. Unaweza ukafika kwenye nyumba ukaambiwa mtu, hii TV yangu, yani mwanamke anasema TV yake, lakini mwanaume anasema hii sio yangu, hii ni TV ya mke wangu, ila kitanda ndiyo changu. Huyu anasema kabati hili la kwangu, na huyu mwingine anasema hii thermos na vyombo hivi ni vyangu, lakini hivi vingine alinunua mke wangu. Na kwenye uchumi huu ni umiliki, lakini kwenye uchumi hakuna kikao cha kupanga malengo na wajibu wa nani anafanya nini kila mwaka, kila mwezi. Na hata ikifikia watoto wanapotakiwa kwenda shule wanaulizana, wewe unachangia ngapi na mimi naweka ngapi, na wanaweza wakabishana hapo mpaka na kupigana wakapigana, na mtoto akachelewa kwenda shule. Huko ndio tulikofikia katika kuwatengeneza wanaume ambao watakuja kuwa wababa na wababu wa baadaye. Hali ya mtoto wa kiume kujiamini imeshuka sana. Ukienda katika idadi ya michezo yoyote ile, au ukuta kuna mchanganyiko wa watoto wa kiume na wa kike, uliza anayeweza akavolunteer kwa swali lolote utakalouliza. Ukiuliza watoto wa kike watakuwa wametoa macho wanakuangalia ili wakujibu au wakuelekeze, lakini wa kiume watatazama chini. Kajaribu kesho popote pale utakapoenda. Kama ni mwalimu kafanya hivyo darasani na utaona. Kama ni kuimba kwaya sasa hivi utakuta wanaoimba ni watoto wa kike, wa kiume ni wachache mno. Sasa hata mpira wa miguu tuliokuwa tunacheza wanaume watupu, sasa wanawake ndio wanaocheza mpira wa miguu vizuri zaidi kuliko watoto wa kiume. Kila mahala tumepigwa. Na hii haina maana kwamba katika kuwasaidia watoto wa kiume basi tuwakandamize watoto wa kike. Hapana. Lengo la mkutano ule wa kimataifa wa Beijing uliofanyika miaka ya 90, nafikiri kwa 95 Beijing, ule mkutano ulikuwa ni mkutano wa 4 ambao ulipitishwa na platform ya United Nations katika kuhakikisha kwamba wana empower wanawake, lakini ajenda ya pili ilikuwa ni gender equality. Gender equality and women empowerment. Walipofanya mkutano ule ulikuwa ni wa 4, lakini ulikuwepo mwingine uliofuata, ulio wa nyuma yake ulifanyika nadhani 85 Nairobi, mwingine ulifanyika Copenhagen mwaka 80, na mwingine ulifanyika Mexico City mwaka 75. Mikutano hii minne ilitosha kabisa kuwanyanyua wanawake kwa kiwango ambacho wamenyanyuka, lakini wakati wananyanyuka hawa tukasahau kutengeneza sera na mipango ya kuwasaidia na kuwanyanyua watoto wa kiume. Kumbe hakuna mwanamke bila mwanaume na hakuna mwanaume bila mwanamke. Wote walitakiwa wanyanyuliwe sawa kwa sawa. Na ndiyo maana askofu mkuu wetu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma anatoa rai kwamba tushiriki katika kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kwa ajili ya watoto wa kiume katika jimbo letu Katoliki la Dodoma. Na kwa hivyo mimi niwapongeze parokia ya Kendege, paroko msaidizi, mwenyekiti wa halmashauri ya walei na waumini wote kwamba nyinyi mmeamua kutekeleza maelekezo ya Baba Askofu Mkuu kwa vitendo. Hongereni sana. Na nataka itafsiriwe hapa na ieleweke wazi kwamba hatua hii ambayo wenzetu wanaichukua ni sehemu tu ya mipango mingi inayotakiwa ifanyike. Sio kwamba kituo hiki cha elimu, maana wao wameingia kwa approach ya kuangalia udhaifu wa mtoto wa kiume kwenye eneo la kuandaliwa, Kwa hiyo wanataka kuanzisha chuo elimu au center, kituo cha elimu ambacho kitawafundisha na kuwajenga watoto hawa mpaka watakapofika kwenye elimu ya kupata elimu ya ujuzi wa VETA, na wale watakaokuwa wanaachwa na kuzurura mitaani. Na ndiyo maana nasema eneo hili ni mojawapo tu ya approach nyingi nyingi zinazotakiwa kuchukuliwa katika kumsaidia mtoto wa kiume. Sasa kwa kuwa hii ndiyo iliyopangwa na ndiyo iliyoelezwa hapa, isije ikatoka hapa na mtu akasema wanachokifanya hakitasaidia. Hapana, hiki ni kimojawapo na kina vingine navyo vibuniwe na wengine nao wafanye, visaidiane, vitaweza kumsaidia mtoto huyu wa kiume. Sasa ili kutimiza azima hii, wenzetu wamekuja na mapendekezo ya kuanzisha senta kubwa ya elimu itakayokuwa inamchukua mtoto kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari na baadaye kwenda kwenye vyuo na kumjengea ujuzi wa aina tofauti tofauti ili waweze kuajirika, waweze kujiamini na kadhalika na kadhalika. Katika kuyafanya hayo ni lazima, na niwasihi, na nilikuwa naongea na paroko kwamba jaribuni kuangalia tena objectives zenu, malengo yenu, jaribuni kuyaangalia tena, kwa sababu ni lazima mfill gap ambayo serikali imeacha haijazifikia. Serikali yetu imefanya serikali zetu zimefanya mambo makubwa sana. Yako maendeleo makubwa sana katika sekta mbalimbali, elimu, afya. Tumejenga shule nyingi sana za msingi maeneo mengi, lakini tumejenga shule za sekondari za kutosha, tunajenga vyuo vya VETA kila wilaya kina chuo, na wengine mpaka wilaya moja zinakuwa na VETA mbili. Ni wapi hapo ambapo serikali imeacha gap, ambapo taasisi kama hizi za kidini mnapaswa kuziba huo mwanya ulioachwa? Ni lazima upo, na ndio maana wako watoto wanazula mitaani, wanaweza wakawekewa utaratibu. Wako watoto wazazi wao wamewatupa, hawana uwezo, lakini wazazi wenyewe hawajulikani. Watoto wa mitaani sasa hivi ni wengi. Kuna watoto wengi ukiwauliza katika 10 na 10 lazima wawili watakwambia babangu simjui. Hilo ni tatizo. Je, tutafanya nini katika kukabu hilo tatizo? Hizo ndio objectives lazima tuzianalyze vizuri, sio kusema tutajenga hiki, tutafanya hiki, tutajenga hiki. Hapana, nafikiri iko haja ya kureview objectives ili zilingane na lengo la msingi. Lakini kama nilivyosema, pamoja na hayo yote, kweli kabisa liko tatizo kwa watoto wa kiume. Approach ni ipi? Approach ni yoyote ile itakayokuwa inasaidia kupunguza ukubwa wa tatizo. Elimu na kujenga katika ujuzi, skills, inaweza ikawa ni solution mojawapo, na wengine watafanya kingine na wengine watafanya kingine. Mwisho wa siku tutakuwa tumesaidia katika hili. Kwa hiyo mimi kwa dhati kabisa ya moyo wangu nimefurahi kualikwa katika tukio hili. Naamini nimealikwa katika jambo zuri, jambo la kumtukuza Mungu katika kuwasaidia watoto wa kiume na kuhakikisha kwamba malengo na ndoto za waliofikiria jambo hili zinafanikiwa kwa 100%. Na wapongezeni sana. Sasa ndoto ni nini? Malengo, yani malengo, vision. Hawa jamaa wao wameota ndoto, wakaweka taswira ya jambo kubwa la baadaye. Tukianza kuwahoji uhalali huo wa ndoto za mtu, kwa kweli ni kumletea matatizo, kwa sababu yeye mwenyewe ameota. Kama tumealikwa na tumekuja katika hili tukio, sisi tutimize kile ambacho wenzetu wameota na tumeona, tuunge mkono ndoto, kwa sababu ndoto hamwezi kukubaliana. Hamwezi kukubaliana katika ndoto. Wenzetu wanataka tuwaunge mkono. Mradi huo utakuwa na gharama ya kiasi cha shilingi bilioni 5 kama nukta 3 kwa rekodi zangu, lakini nimeona akisema hapa bilioni 5.1, lakini kwa sasa wanahitaji kama milioni 705.
ili waanze na mambo ya msingi kama kupata eneo na kuanza ujenzi hata wa majengo ya msingi ya awali. Sisi tulioitwa hapa, na bahati nimeona watu ninaowafahamu, tunao uwezo wa kutosha kuweza kusaidia jambo hilo, lakini pia tukiwashirikisha na wenzetu ambao kwa bahati mbaya walialikwa hawakufika, tunaweza tukafikia malengo na ndoto za wenzetu walioiota. Bahati nzuri ndoto hii ni ya muda wa kati na muda mrefu, lakini angalau tuanze na kitu. Kwa hivyo mimi nimefurahi kushirikishwa katika ndoto hii ya kujenga kituo kinachojulikana kama St. Joseph Education Center ambacho kitasaidia katika kukuza katika malezi, elimu na ujuzi kwa watoto wa kiume ili waweze kujiamini na kutekeleza majukumu yao kama wazazi wa baadaye, lakini kama watu ambao ni muhimu katika jamii kama ilivyo kwa wanawake. Kwa hiyo mkutano huu hapa sio wa kuhutubiana sana, na bahati nzuri mkutano wenyewe umeitwa wa chakula cha jioni. Kwa hiyo hapa hatujala, na sasa ni saa 4, sijui tunaanza kipi, lakini niseme tu kwa kuwa mimi kama nilivyosema ninafikiria na dharura fulani ambayo inanifanya nitoke mapema na nitawaacha mkiwa mnaendelea. Basi mimi katika kuunga mkono jitihada hizi nitachangia shilingi milioni 5. Ndoto ya kuwa na kituo cha elimu cha St. Joseph oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tusimame wote tafadhali. Piga makofi mengi kwake Mwenyezi Mungu tukimshukuru mgeni rasmi kwa mawaidha tupatia. Sijasikia makofi mengi, sijasikia. Na
Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba, siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini.
anatuaga baba paroko anamsindikiza. Na nilikuwa nasikia kwamba baba askofu, naomba nidelegate kwako, japo mimi ni mtu mdogo kwako, lakini naomba nidelegate ile. Naomba tusimame tumwage mgeni wetu rasmi akitutakia kila la heri kwa kutufungulia shughuli hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Tulishatajana mwanzoni na nisirudie tena kutaja majina, lakini mimi nipende kwanza kuwashukuru ninyi nyote kwa kufika. Lakini pia nashukuru sana kwa hiko ambacho mmeahidi kutupatia, na imani kuwa tayari huu umekuwa ni mwanzo, na tayari kwa kweli tunaweka alama ya msingi sana katika jambo kubwa kweli na ni la pekee kwetu. Kwa sasa hivi inaweza ikaonekana ni kama kitu ambacho hakieleweki, lakini nawahakikishieni kabisa kuwa chini ya uongozi na usimamizi imara, hiki kidogo ambacho mmekitoa kitaanza kufanya kazi kwa kadri jinsi ambavyo mmekitoa na kwa nia hiyo, na mtapata taarifa. Lakini pia tuna imani kabisa kuwa ndoto zitafikiwa, kuwa ule usemi unaosema hivi kuwa hata Roma ilianza kama kijiji kidogo cha kwetu huko Mafene, ni kweli ilianza hivyo hivyo, au mbuyu ulianza kuota mdogo mdogo kama mchicha, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Usidharau wala usibeze chochote ulichokitoa. Mungu anaenda kubariki pale ambapo umetoa. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, ilikuwa ni kuwashukuru kwa moyo wangu wote kwa kazi nzuri na kubwa ambayo tumeifanya. Niwashukuru kwa namna ya pekee sana viongozi wetu waliotufikia, waliotusaidia kufikia hatua hii, paroko, halmashauri ya walei na kamati zote za maandalizi ambazo ziko hapa. MC, tunakushukuru kwa mchango wako mkubwa, lakini na ninyi nyote ambao mmejitoa kwa hali na mali, ninawashukuru sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ahadi, tuna ahadi ya milioni 64,790,000.
Kilichopatikana ni 577,000. Kilichobaki ni 64,220,000. Hongereni sana kwa kazi kubwa. Mungu awabariki. So tunasimama kwa baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kazi kubwa ambayo imefanyika mahali hapa. Tunakuomba uendelee kuwabariki waamini wote hawa, wale ambao wameahidi, wale ambao wametoa mahali wametoa na kuahidi. Mungu Mwenyezi, uendelee kuwabariki katika kazi zao, ili zile ahadi ambazo wametoa waweze kutekeleza, na kile ambacho wametoa wamepungukiwa, upajaze na neema na baraka zako. Na wote wa mapenzi mema ambao wamekuwa hapa, Mungu Mwenyezi uwabariki wale ambao wamefanya kazi mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya usiku huu. Mungu Mwenyezi wabariki kwa baraka zako, kwa sababu wanashiriki utume wa mwanao Yesu Kristo ambao unajali na kumwokoa mtoto wa kiume katika nchi yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Asante sana.